Yangu kwamba siku yako imekwendea sawa kisa sawia na changu, ndiposa na karibu ni kupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo kwenye makala ya Undugu Matukio, lakini mwanzo ni yaliyomo. Rais William Ruto awataka Wakenya kudumisha amani na kusitisha maandamano yoyote.
Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani.
Waziri wa zamani Moses Kuria afichua ugomvi uliokuwepo baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na baadhi ya mawaziri walioteuliwa kutoka eneo la Mlima Kenya.
Hiyo miaka 2 ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemalizana. Hata huo deputy president mwenyewe kabla alime mawaziri wa kutoka kwingine alikuwa anatulima sisi watu wa mlima, vile tu profesa amesema.
Na kamati ya uteuzi yawaidhinisha mawaziri waliopigwa msasa isipokuwa waziri mteule Soi Langat.
Please, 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 this is not the time to play politics with leadership. It is the time to rise up and show your leadership.
Na gavana wa Embu Cecily Mbarire atoa wito wa kusitishwa kwa siasa za kupinga ujenzi wa soko katika eneo hilo.
Hivyo mimi nikienda kwa president nimefanya design ya soko na akubali kunipatia pesa, hakuna shida hapo. If I cannot afford 800 million ama 900 million kujenga soko na Mheshimiwa Rais anipatie pesa nijenge, hajakosea. So this is a joint effort between national
Mimi nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Caroline Nyambura kwenye upande wa pili, nasema karibu. Niruhusu nianze na haya. Rais William Ruto ameweka wazi kuwa nia yake ya kuwaleta viongozi pamoja ni kurahisisha utekelezwaji wa maendeleo nchini na pia kusitisha uharibifu na maafa yaliyotokana na maandamano nchini. Rais akiwarai Wakenya kuunga mkono swala la amani ili kurahisisha utendakazi, huku akiahidi kuunganisha Wakenya wote pasipo mirengo ya kisiasa wala kikabila. Rais amezungumza katika ziara yake ya kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Embu, kama anavyoarifu Fredrick Wambua.
Karibuni tuitwe Zakayo pamoja.
Mimi sitaki kuwa Zakayo peke yangu, kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa ndani.
Ndiyo matamshi ya Rais William Ruto wakati wa ziara ya kuzindua miradi mbalimbali katika kaunti ya Embu, wakiandamana na viongozi wa kaunti hiyo akiwemo Gavana Cecily Mbarire, hapa akiwataka viongozi wote kushirikiana naye katika kutekeleza maendeleo serikalini, matamshi ambayo yanatokea wiki chache baada ya kuwajumuisha viongozi wa ODM kwenye baraza la mawaziri.
Kama ni kulipa madeni tulipe pamoja, kama ni kutafuta ushuru tutafute pamoja. Mimi peke yangu nisiitwe Zakayo, sisi wote tupange mambo ya kutafuta ushuru ya Kenya. Kwani pesa mimi natafuta ya Kenya inaenda kwa akaunti yangu? Si inaenda kwa akaunti yetu sisi wote? Kwa hivyo kila mtu sasa akuje akuwe Zakayo, tutafute hiyo ushuru pamoja. Ama mnasema tufanye namna gani? Si ndio? Kila mtu akuje sasa tufanye hii kazi pamoja.
Rais Ruto akionekana kupea kipaumbele swala la amani na kukashifu vikali maandamano yanayoshuhudiwa nchini na kuleta uharibifu wa mali na pia watu kupoteza maisha yao. Amedokezea kuwa nchi ya Kenya imeweza kuimarisha demokrasia, ndiyo maana ameunganisha viongozi ili waweze kuongea kwa sauti moja.
Sisi ni nchi ambayo tunaamini kwa amani. Hatutaki fujo katika taifa letu la Kenya. Hatutaki maandamano ambayo inaleta maafa, ambayo inaleta uharibifu wa mali, ambayo watu wanapoteza mali yao. Tunataka amani. Watu wa Embu, mnasema tunataka amani ama mnataka fujo iendelee?
Mnataka amani?
Aidha, viongozi walioandamana na Rais Ruto walimhakikishia kuwa wananchi hawajamtema mashinani kutokana na matukio ya maandamano ya kihistoria, huku naibu rais akimpongeza kwa kumrudisha aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi kwenye baraza la mawaziri.
Na Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu ya Embu nataka nikushukuru kwa kumkumbuka mtoto wetu Mheshimiwa Justin Bedan Muturi na kumrudisha katika baraza la mawaziri. Tukiwa watu hapa nyumbani tunasema asante.
Nilikuwa nasikia watu wakisema, oh, Mheshimiwa Rais, labda umesikia, oh, sijui ground imebadilika. Hebu onyesheni Mheshimiwa William Ruto mko na yeye. Asanti sana.
Matamshi ya rais yanajitokeza wakati ambao vijana wa kizazi cha Gen Z wameapa kushiriki maandamano yanayotarajiwa kufanyika hapo kesho. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Napotoka kaunti ya Embu na fululiza hadi katika kaunti ya Nakuru na mpata waziri wa zamani Moses Kuria amefichua ugomvi uliokuwepo baina ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mawaziri waliokuwa wameteuliwa kutoka eneo la Mlima Kenya, akiongeza kuwa ugomvi huo umezidi hadi pale naibu wa rais Rigathi Gachagua anapingwa na wabunge, naye pia anawabonda wabunge wale hasa kutoka eneo la Mlima Kenya, japo ameahidi kuwa hatokubali naibu wa rais Rigathi Gachagua abanduliwe. Siku chache tu baada ya kubanduliwa kwa baraza la mawaziri,
Na alituambia mtakulana, mtakulana mpaka mtaisha. Sasa mimi niko hapa kama jobless person.
Aliyekuwa waziri Moses Kuria ameibua madai kuwa kwa muda wa miaka 2 mawaziri waliokuwa wameteuliwa kutoka eneo la Mlima Kenya wamekuwa na ugomvi na naibu wa rais Rigathi Gachagua, akiongeza kuwa Gachagua amekuwa akiwaponda mara kwa mara, jambo ambalo sasa hivi linarejea tena wakati ambao Gachagua anawaponda wabunge nao wabunge wanamponda vile vile.
Hiyo miaka 2 ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemalizana. Hata huo deputy president mwenyewe kabla alime mawaziri wa kutoka kwingine alikuwa anatulima sisi watu wa mlima, vile tu profesa amesema. Yeye analimwa na wabunge na yeye analima wabunge, vile profesa ametuambia.
Na baada ya jina lake Moses Kuria kukosekana katika orodha ya mawaziri wapya walioteuliwa na Rais Ruto, Kuria amedokeza kuwa mawaziri walioteuliwa kutoka maeneo mengine wanajulikana na wana mashiko, ila walioteuliwa kutoka Mlima Kenya hamna anayewajua.
Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi, wengine mmeona wameleta ma superstars wao. Si mmeona Joho? Si mmeona Oparanya? Si mmeona John Mbadi? Sisi wale wetu wamerudishwa.
Japo ameahidi kupinga pendekezo lolote la kumbandua Rigathi Gachagua, Kuria ameahidi kuzunguka eneo la Mlima Kenya na kuwaunganisha wakazi wa eneo hilo, akiahidi hawatakubali tena kuelekea kwenye uchaguzi bila chama chao.
Mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president, nasikia watu wakisema ati akuwe impeached. I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Sasa hao akina Jane hao na deputy president ambao walikataa injili yangu tukue na chama yangu, saa hii ndio natuambia tukue na chama yetu.
Mtazamaji, una mwanya wa kulonga nami 0782 705 705. Una mwanya huo, zungumza nami. Nikupashe mengine ambapo kamati iliyokuwa inapiga msasa mawaziri wateule imewaidhinisha mawaziri wateule 19 na kukataa kumuidhinisha aliyekuwa waziri mteule wa jinsia Soy Langat. Akiwasilisha ripoti ile, kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesema kuwa waliangazia masuala yote ikiwemo tuhuma za ufisadi Elimu na iwapo wamekidhi mahitaji ya kulipa ushuru. Wabunge wameunga mkono ripoti ile wakati ambao majina ya mawaziri wale yanatarajiwa kuwasilishwa kwa Rais William Ruto.
That we consider for approval the 20 and reject the approval of only one nominee, Ms. Stella Soi Langat. This lady, Honorable Speaker, is a career civil servant who has extensive experience in public service. However, Honorable Speaker, she did not demonstrate adequate understanding of the docket to which she had been nominated, and the committee found her unsuitable for appointment to that docket.
There were allegations that have been raised by certain members. There were issues that were raised against, for example, a nominee, Honorable Oparanya, Mr. Speaker, issues of corruption, and we clarified, we said that the EACC has written, and the Director of Public Prosecution wrote to Parliament and said that there are no charges against that nominee, Mr. Speaker.
I want to urge those nominees who are likely to approve in the next few, please humble yourselves. This house should not be a conveyor belt for CSs. When we vet them and approve them, we should hold them to the highest standards of accountability. That is the only way the role of this august house will be respected. It's not just a matter of approval, Mr. Speaker. The group who are there, who just, some of them, Mr. Speaker, it was difficult to fix an appointment. It was difficult to get them on telephone. It was difficult to see them. They're like in another world. Once the group who will be approved today, please desist. Otherwise, we'll invoke the provisions of the law to bring you down just the way we approve you today.
Wakazi kutoka kaunti ya Siaya wamewahimiza mawaziri wapya kufanya kazi kwa uwazi na kufuata sheria ili kurejesha imani miongoni mwa Wakenya. Wakazi hao pia wamelalamikia kiwango kidogo cha utekelezwaji wa miradi katika kaunti hiyo na kumwomba gavana ajibidishe ili kuhakikisha miradi mbalimbali inakamilika kwa manufaa ya kaunti hiyo. James Mwangi na taarifa hiyo.
I, Hassan Ali Joho.
Mawaziri wapya wanapotarajiwa kuchukua usukani, wakazi wa kaunti ya Siaya wametoa wito kwa mawaziri wapya, hasa wale kutoka eneo la Nyanza, kuchukua majukumu yao kwa umakini na kuwa viongozi bora ili kuleta mabadiliko kwa manufaa ya wananchi.
And I want to appeal to the people appointed as leaders from Luo Nyanza. Please, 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 this is not the time to play politics with leadership. It is the time to rise up and show your leadership.
Susan Odhiambo alisisitiza kuwa maisha ya vijana waliopoteza maisha yao katika maandamano haikuwa ya bure, akiongeza kuwa wananchi wanatarajia uongozi tofauti na uliokuwepo hapo awali. Odhiambo aliwataka mawaziri wa serikali kuzingatia umoja na kujiepusha na siasa chafu.
It is time to rise above ego. It is time to rise above your so-called expertise. Let the people see change because you came in. These children should not die in vain. Their blood should not die, should not go in vain. Show us what you are made of.
We want to see leaders, not just politicians and those who beat their chest that they have achieved.
David Onyango Audi alimwomba gavana wa kaunti hiyo James Orengo kutia bidii katika utendakazi wake ili wakazi wa eneo hilo wahisi uwepo wa utawala wake. Alilalamikia kiwango kidogo cha utekelezaji wa miradi na maendeleo katika kaunti hiyo na kusisitiza haja ya kuchukua hatua za haraka ili kurekebisha hali hiyo.
We want governor to know that Siaya people are yearning for development. They are waiting for you. You should change their lives. Compare notes in terms of projects absorption, rate of projects absorption, especially at the ward level. What happened during Rasanga's tenure and your tenure? Where is the problem? That would help you at least make a difference.
James Mwangi, Undugu TV.
Zimekatika dakika 15 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuzama kidogo, japo niruhusu niweze kuangazia jumbe mbili ili niweze kuzama. Wakafue natazama Undugu TV nikiwa upande wa Nyoka Nyoka Road. Huyu ni Muriranja Wembe. Ehe, asante kwa kutazama. Nasikia kucheka, kumbe Zakayo hataki kuitwa peke yake. Huyu ni Enoch Ombati anatazama pamoja na Kemunto. Asante. Na zama nikiibuka ndakuwa nakupasha mengine kutoka kaunti ya Narok.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu amefungua vyumba 6 vya wanawake vya kujifungulia watoto. Vyumba vile vinatarajiwa kuwasaidia wanawake kwani wengi wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu wanapokuwa wajawazito.
Jambo hapa katika Mosiro Ward. Mosiro ni zile ward ambazo siko na shida kubwa ya wakina mama ambayo wakitaka kujifungua wanajifungua huko nyumbani. Na hiyo kama county government tumekataa. Ndiposa wakati nilikuja kuzunguka hapa niliona ya kwamba wakina mama hawana maternity wing. Hii siku 3 ambayo nitakuwa kwa Mosiro nitafungua karibu maternity 6 ambayo wakina mama wataanza kwenda pale kujifungua. Na nimeweka mashine zote zile ambazo zinatakikana. Hata leo vile nimefika hapa kuna wakina mama wawili tayari wameletwa nyumbani, wamepata watoto hapa kwa hizi maternity.
Kama wananchi ya Mosiro tunashukuru maana gavana alikuja kutufungulia maternity mahali wazazi wanajifungulia, mabibi zetu watakuwa wanakuja kujifungua hapa, maana wakati hatukuwa na nini, wamama alikuwa anajifungua nyumbani.
Lakini wakati hii juu tumejengewa maternity, tunashukuru sana gavana, tunasema Mungu akubariki na akuwezeshe tena.
Sana gavana ametuletea maternity, watoto watakuwa wanazaliwa hapa vizuri. Tumeona tumeletewa mashini ya watoto, tunashukuru sana gavana. Zamani tulikuwa tunaenda hadi district Narok, wengine wanafika kaa watoto wamepass njiani, wengine hata wamama wanakufia njiani sababu ni mbali.
Shirika la Farm to Market Alliance limeandaa mpango wa mafunzo mbalimbali kwa kina mama kama vile ujuzi wa kibiashara na kilimo na utengenezaji wa mapambo. Mafunzo haya yaliyofanyika katika ukumbi wa kituo cha vijana katika wilaya ya Transmara yalilenga kuwapa washiriki maarifa ya kujipatia kipato na kujisaidia wenyewe.
We have had a training for young women. At least you can see we have a good number of them. Over 60 women have been trained today. We have been training them especially on kitchen garden, poultry. We have also encouraged them and inspire them to face life positively and reduce overdependence.
Today we have learned how to start a business for poultry and also other small businesses like hairdressing.
Tumejifunza ya kwamba sisi wanawake wadogo, we should at least focus on getting our own money, and I'm so glad that most of us here have learned a lot of things.
Wakulima wamehimizwa kukumbatia mbinu za kilimo zinazoambatana na mabadiliko ya tabia nchi kama njia mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko haya. Akizungumza katika hafla ya kuhamasisha wakulima kuhusu athari za mabadiliko haya, Boniface Mutungi, afisa kutoka kaunti ya Machakos, alisema serikali ya kaunti ya Machakos imeweka mikakati kabambe kukabiliana na mabadiliko haya, miongoni mwao ikiwemo usambazaji wa miche ili kukuza eneo la misitu. Kwa upande wake, Canon Dr. Edward Zinga alisema ni wajibu wa kanisa pamoja na taasisi zingine kuhamasisha wananchi kuhusu mabadiliko haya. Isaac Musyoka na taarifa ile.
Ulimwengu unapoendelea kukabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, shirika la Africa's Voices pamoja na washikadau wengine liliandaa mkutano wa kuhamasisha wananchi kuhusu mbinu za kukabiliana na mabadiliko haya. Akizungumza katika hafla hiyo, Boniface Mutungi, afisa kutoka kaunti ya Machakos, alisema serikali ya kaunti ya Machakos imeweka mikakati kabambe kukabiliana na mabadiliko haya, miongoni mwao ikiwemo usambazaji wa miche ili kukuza eneo la misitu.
We were able to do some dams that would mitigate the impact of climate change by providing water to the people for purposes of household use and other purposes like agriculture. We have looked at areas that have river valleys and the farmers in the adjacent neighborhood, and we are going to be providing them with free seedlings for them to be able to do activities that have economic benefit to them and their societies.
Dr. Edward Zinga akisema ni wajibu wa kanisa pamoja na taasisi zingine kwa mstari wa mbele kuhamasisha wananchi kuhusu athari za mabadiliko haya pamoja na mbinu za kukabiliana nayo.
Katika mtazamo wangu ningesema kwamba kama hii ujumbe wa climate change utaweza kutambaa zaidi, ni vizuri makanisa, misikiti na kila mahali pa ibada wajifunze jinsi ambavyo wanaweza kuleta ujumbe huo katika mahubiri yao, katika mafundisho, katika mikutano yao.
Kwa upande wake Lawrence Matolo ambaye ni mwenyekiti wa shirika la maonyesho ya kilimo eneo la mashariki mwa Kenya akisema amechukua jukumu la kuhamasisha wananchi kuhusu athari hizi, ambapo wao hutembea hadi mashinani kuelimisha Wakenya kuhusu mbinu za kukabiliana nayo.
Kama vile mnajua, show yetu huwa inakuja mapema mwezi wa June. Tulikuwa na show yetu June tarehe 5 mpaka tarehe 8.
Na kawaida baada ya kila show huwa tunachukua zile technologies ambazo zinahusiana na climate change na tunapeleka mashinani.
Matolo akiwahimiza wananchi kutumia mbinu zinazoambatana na mabadiliko haya.
Ile ningetaka kuwahimiza watu wote kwa jumla, wakulima wakiwepo, ni kwamba tushirikiane kwa hili jambo la climate change, na sasa kutumia zile mbinu za ukulima ambazo zinaambatana na ile mabadiliko ya hewa ambayo yako na ile mvua kidogo tunapata siku hizi. Pia tunahimiza watu washikane kama vikundi, ndio wazingatie kuwa na associations za kuchunga mazingira.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ametoa wito wa kusitishwa kwa siasa na migogoro isiyokwisha inayohusiana na ujenzi wa soko la kisasa la shilingi milioni 900. Gavana akibaini kuwa ujenzi huo ulifadhiliwa na serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na ile ambayo ni ya kaunti. Aidha, ameweka wazi kuwa ujenzi huo utahakikisha kuwa vijana wa kaunti hiyo wamepata ajira.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire amesema kuwa mradi huo ni ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa ambayo imetoa rasilimali. Aidha, Mbarire ameongeza kuwa ardhi inayojengwa soko hilo ni mali ya kaunti waliotumia rasilimali zao, pia kuhamasisha zaidi ya wafanyabiashara 2,000 ili kupisha ujenzi.
Kwa hivyo mimi nikienda kwa president, nimefanya design ya soko na akubali kunipatia pesa, hakuna shida hapo. If I cannot afford 800 million ama 900 million kujenga soko na Mheshimiwa Rais anipatie pesa nijenge, hajakosea. So this is a joint effort between national government and county government. Besides, ukiangalia mahali tumesimama, hii uwanja ni ya county. Sisi wenyewe tulitoa over 2000 traders kutoka kwa hii soko tukawa relocate ndio tupatiane hii nafasi ya hii uwanja ijengwe. Kwa hivyo huwezi sema ni ya national peke yake. It is a partnership between national government and county government.
Gavana Mbarire amebaini kuwa mradi huo utajengwa na watu kutoka eneo hilo ili kuhakikisha kuwa wanapata ajira.
Hatutaki mtu atolewe nje aletwe hapa, tunataka hiyo kazi ifanywe na watu wetu. Mafundi tuko nao wa kutosha na tumesikizana na contractor kwamba itapatianwa kwa watu wetu. Pia tumetengeneza PMC, Project Management Committee. Na hii Project Management Committee itakuwa na two co-chairs.
Msimamizi wa wadi ya Kirimari Ibrahim Swale kwa upande wake ametoa wito kwa vijana wasio na ajira kutoka eneo hilo kujitokeza, akihimiza kuwa vijana hao wapewe nafasi za kazi kwanza. Aidha, amehimiza viongozi kushirikiana ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata faida kutoka kwa mradi huo.
Muhimu ni kwamba tumekubaliana na in the presence of the governor kwamba vijana wa Embu Town, mafundi wa Embu Town, mafundi wa Kirimari, vijana wa Kirimari, vijana wa Beba Beba, vijana wa bodaboda, vijana wote ambao wako ndani ya hii town wapewe first priority kwa sababu hii project iko katika Embu County na iko specifically katika ward ya Kirimari. Kwa hivyo hiyo ndio lile jambo ambalo ni muhimu sana tungependa kuagiza katika siku ya leo, na tunashukuru kwa sababu pia contractor amekuwa cooperative na tunaamini kwamba vijana wetu watapata kazi. Na hili ndio jambo ambalo tulitaka sana kupigania. Pili, tungependa pia niwashukuru na niombe pia wafanyabiashara katika tauni yetu hii tujaribu kuondoa siasa katika jambo la soko, kwa sababu siasa zote ambazo zitakuja ndani ya hii soko ni siasa za kubomoa. Sisi kama viongozi tuungane sote pamoja, tuhakikishe kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba hii soko imejengwa. Sote tuungane kama viongozi, tuweze kuzungumza na watu wetu, tupunguze hasira, tupunguze hamaki, tuhakikishe watu wetu wameweza kupata mradi ambao utawafaidi.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na funga kazi na haya spoti, ambapo katika michuano ya soka ya kirafiki iliyofanyika barani Ulaya, Real Madrid ilitoa ushindi wa mabao 2-1 katika mechi dhidi ya Chelsea, huku Barcelona ikicharaza AC Milan mabao 4-3 kupitia mikwaju ya penalti.
Lucas Vazquez still there. It's in. Bundled in. Dani Ceballos. Chelsea fall behind once more. To some degree, you'd say it's been coming. Looks like a well-timed run. Jurgensen's gone. Didn't get there. 2-0. Brahim Diaz, and it's that left channel again. The fluid Real attack. Done. In towards Madueke, and the Blues have one back, and Noni's got another pre-season goal. 2-1. One of Chelsea's star performers this summer.
And they've started to have a little bit more joy. I think, Nkunku coming really deep, isn't it?
Chris la mette in mezzo e c'è il gol di Luka Jovic. Il Milan va in vantaggio sul secondo palo, Luka Jovic. È il primo gol nell'estate rossonera di Luka. L'assist di Pulisic, il gol di Luka Jovic che allarga su Rafa Leao, nuovo duello Leao-Valle. Ecco Chris liberato bene da Leao in area, Chris Pulisic, la palla in rete per il 2-0 rossonero, un assist e un gol per Capitan America. Come on baby, come on baby! Ecco disimpegno di Alexis che regala palla a Rafinha, limite dell'area, attenzione Lewandowski la mette dentro. Abbiamo fatto un po' un regalo a Lewandowski, erroraccio nostro. Lewandowski, Liftor, attenzione, Lewandowski 2-2. Altra grande azione del Barcellona. Andiamo in difficoltà davanti a queste imbucate, a queste accelerazioni avversarie.
Dakika ni 32 baada ya saa 2. Sina la ziada hapo, ndo nafungia kazi katika makala haya, japo niruhusu niweze kuangazia jumbe zako 2, 3, 4 hivi zile ambazo umeweza kulonga nami. Naanza na huyu Brian kutoka upande wa Ndalani, news ziko sawa, salimia Regina Mbithe na Maua, asante. Jambo Undugu TV na wacheki nikiwa hapa kwa Jenga Embakasi. Patrick Nyaga kutoka upande wa Embu, huku Embu tuko na mwezi mmoja bila kutazama Undugu. Matukio juu sola za kampuni ya hazifanyi kazi. Haya, wafanye kazi eh? Mwingine wa mwisho ni nafuatilia tukiwa Kawangware, huyu ni Andrew Obele pamoja na Rina Obele. Sina la ziada, tupatane siku ya Ijumaa. Kirithia Maulana, nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana, wewe na hali zako.